Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Samuel Adai Hhayuma, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, wakati huo Mheshimiwa Salma Kikwete na Mheshimiwa Livingstone Lusinde wanajiandaa.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya, lakini hasa kwa kuangalia maslahi ya watumishi na kwa kumteua Mheshimiwa Waziri kwenye nafasi ya kuangalia watumishi wa nchi hii. Watanzania wana imani naye, watumishi wana imani naye, na uthibitisho ni jinsi alivyopigiwa makofi hapa ndani wakati anaenda kusoma hotuba yake ya bajeti jana. Lakini niwapongeze na wasaidizi wake, naibu waziri na watumishi wengine wizarani kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini tupongeze sana serikali yetu kwa kutoa ajira ya watumishi 32,000. Hii inaenda kupunguza upungufu wa watumishi kwenye maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utumishi wa umma kumekuwa na changamoto mtumishi anavyoenda kusoma. Kwanza, serikali haisomeshi watumishi wengi kwa sababu ya kibajeti, lakini watumishi hao wanajilipia ada wenyewe. Akisharudi kwenye eneo lake la kazi, ile elimu yake aliyopata kutambuliwa kwa wakati inachukua muda mrefu sana. Lakini wengine utakuta mtu alikuwa na nafasi aidha mkuu wa idara au yawezekana ni mwalimu mkuu, akirudi kazini nafasi yake hiyo imeshachukuliwa na mtu mwingine. Yeye atakaa bench na wala hakuna consideration kwamba huyu amesoma. Ile elimu aliyopata badala ya kuitumia anakaa miaka mitatu yuko bench au yuko frustrated. Hasa hatutumii watumishi wetu vizuri. Naomba eneo hili tuliangalie vizuri. Lakini imeongelewa sana suala la mafunzo kazini. Kumekuwa na utamaduni tu kwamba walioko ngazi za juu kila siku wanatoa maelekezo. Sasa badala ya kuwa tuwe na utaratibu wa kutoa tu maelekezo, hasa sekta ya elimu, tuwe na utaratibu wa kukaa na hao watumishi kufanya mafunzo kazini, namna ya kuboresha utendaji wao. Sio lazima mafunzo haya yawe ya gharama kubwa, lakini akatengenezwa mfumo wa angalau hata kwenye ngazi ya kata, kila mwaka wanakuwa na mafunzo ya namna gani wanaweza wakaboresha utendaji wao wa kazi, ili kuwapa motisha watumishi hao kwamba wao wanafanya kazi lakini tunawaangalia. Lakini lingine, watumishi wetu wanaoelekea kustaafu, unakuja mtumishi amepandishwa daraja, mshahara wake haanzi kulipwa kwa wakati ule ambao wa daraja husika. Mtumishi huyo anastaafu, tofauti ile haijawahi kulipwa, anaanza kudai sasa mafao yake, mafao yamepunjwa sana. Mtumishi huyo atahangaika, atazunguka kote ili kupata haki yake, inakuwa ni usumbufu mkubwa, na sisi wabunge tunapata changamoto kubwa sana kwenye eneo hilo. Naomba tuangalie, tutengeneze mifumo ambayo inaweza kujua mtumishi huyu baada ya muda fulani atastaafu, taratibu zake zote ziandaliwe, anavyostaafu mishahara yake yote hiyo imewekwa sawa sawa. Lakini kumekuwa pia na changamoto ya kuwalipa mafao yao kwa wakati. Mtu amezoea kupokea mshahara labda tuseme 500,000 kwa mwezi, anastaafu mwezi wa kwanza hamna kitu, wa pili hamna kitu, wa tatu hamna kitu. Tunawatesa watumishi wetu wanaostaafu. Hili eneo tuliangalia kwa umakini, tunawatesa watumishi wetu. Lakini hata malipo yale ya kila mwezi baada ya kustaafu hayaanzi kwa wakati. Hili eneo tuliangalie kwa umakini mkubwa. Na tunao watumishi ambao wamestaafu siku za nyuma, posho wanazolipwa au mafao yao ni madogo mno, na kazi walizofanya ni sawasawa na watumishi ambao wanastaafu siku za karibuni. Tuwaangalie, kwa sababu fedha tunazowapa haziwasaidii kitu chochote kwa hali ya maisha iliyopo sasa. Wale wastaafu wetu ambao wamestaafu siku za nyuma, tuwaangalie namna ya kuwaboreshea mafao yao na wao waweze kuishi kama watu waliotumikia nchi yao kwa uaminifu mkubwa. Lakini kumekuwa na swala hili la uhakiki wa wastaafu. Uhakiki huu utakuwa unafanyika mara nyingi makao makuu ya mkoa ambako ni mbali. Mtu kwenda kuhakikiwa anaingia gharama kubwa.
Malipo yenyewe anayolipwa ni kidogo. Tunawatesa wastaafu wetu, wengine wameshaanza kuwa wazee. Tuwasaidie kwenda kuwahakiki maeneo karibu na wanakoishi.